Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi wako Pastor Peter Chege. Nataka kukaribisha ili tushiriki neno la siku ya leo ambalo nitakuwa nikisema the battles of pioneers. Vita ambazo watu ambao ndio wa kwanza watangulizi wanapigana. You may be a firstborn in your family, there are battles of firstborns ambazo you being a firstborn, you are a pioneer. Wewe ndiye wa kwanza kutoka kwa tumbo ya mamako ama kuzaliwa. You are the first to start a certain kind of business in your family. There are battles in a new territory, daring to preach in a new territory. There are battles. Daring to go abroad, being the first. Kwenu hakujai kuwa na mtu ambaye ashai kanyanga nchi ya nje. You are the first. There are battles. Kutoka vijijini kuingia into the city, being the first in your family, there are battles. Wewe wa kwanza kuokoka kwenu, there are battles. Tutakuwa tukiangalia mifano katika Biblia so that you can understand well kile ambacho ninataka kuongea. So when you get this short, ujue ya kwamba it is preparing you next ili tuone about the battles of pioneers. Yesterday we looked at thanksgiving, the heart of thanksgiving. Today let me teach you something more about battles that face pioneers. Are you a pioneer? Na najua watu wengi hapa nitakuwa nikinena na wao, kuna kitu you dare to start. Moses was the first kuitwa na Mungu katika lineage yao. Aaron and Miriam walikuwa pia wako na mwito, lakini Musa akainuliwa and Moses was the third born. Let me tell you, Aaron and Miriam rose to fight Moses. Wako na calling, but because Moses is younger than them, it was not good to them. It did not augur well with them. They fought. They opposed Moses. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamejaribu ku launch out of their territories, na mapepo na misimu ya kwao inasema ya kwamba hawa aina hii ya mtu ya watu hatuwezi entertain. So I'll be speaking about battles of pioneers. May God bless you. Welcome on board in Jesus' name. Amen.